Wanaume, kama uko kwenye mahusiano na mwanamke ambaye anakuletea orodha ya wanaume wanaomtongoza, usifurahie, hilo ni tatizo, wala usijiona anakupenda sana. Ni mtego huo. Yaani iko hivi, mwanamke mwenye kukuletea orodha ya wanaume ambao wanaomtongoza, hiyo ni mbinu ya kushusha confidence yako mbele yake, kwa sababu unapoletewa orodha ndefu ya watu wanaomfuatilia, watu wengine wana pesa, wanakuzidi kila kitu. Kwa hiyo kila ukiisoma ile orodha kichwani kwako, unaona kabisa kwamba hili ni kundi gumu kwa mimi kutoboa. Njia pekee ya kuishi na huyu mwanamke ni jishushe, uwe chini yake, kwa sababu unajua kwamba ukimzingua tu kidogo anaweza akakuacha akaenda kwa wale watu ambao wanamhitaji, wana uwezo na kuzidi kila kitu. Kwa hiyo wewe unakuwa ni mtumwa wa mapenzi. Pia kupitia njia hiyo hiyo, kuna baadhi ya wanawake anakufanya kitega uchumi, kwa sababu akishajua unampenda ndo anakuletea na hiyo orodha ya watu wanaomhitaji, na kwa kidhibitisho anakuletea mpaka meseji zao, anakuthibitishia kwamba fulani kanitumia meseji hivi. Maana yake anataka sasa akupige kiurahisi, na kasha kuona tayari wewe unapigika, ndio maana anafanya hayo yote. Kwa hiyo na wewe kweli utaingia mchecheto, utakuwa kila kitu ukiombwa unatoa kwa wakati, kwa sababu naogopa kwamba nikichelewesha kidogo anaweza fulani akachukua hii nafasi. Umeona? Kwa hiyo utakuwa ni mtu ambaye unakimbia kimbia kila siku kwenye pilika zako. Lengo na madhumuni ni kumridhisha tu yule mwanamke ili asiende sehemu nyingine. Sasa hii itakutesa sana. Kwa hiyo shituka, shituka sana. Wanawake ni watu ambao wanasahau kila kitu kwa muda mfupi sana. Unaweza ukafanya kitu kwa kujitoa, kwa nguvu zote, jasho na damu likamwagika, lakini siku ya kuacha hayo yote mwenzio wala hayaoni. Kwa hiyo jitahidi sana kuishi nao kwa akili, na muda mwingine hii unaepuka kutumika hovyo.